Nini siku hizi nguvu za Roho Mtakatifu zimepungua makanisani na mpaka makanisani tunasali na wachawi na wazinzi?
Yes.
Mwalimu, naomba mnisaidie nini kifanyike?
Na tuelewe haya, tukumbushane.
Mm.
Roho Mtakatifu hakai makanisani,
Haleluya.
hakai kwenye jengo, hakai kwenye dhehebu, hakai hapo.
Bonge la pointi, sio niandike wapi?
Roho mtangazaji, Biblia iko wazi, Roho Mtakatifu anakaa ndani ya mtu.
Ya mtu. Haleluya.
Tukumbuke hicho, anakaa ndani ya mtu.
Mtu.
Naipata wapi? Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 17, naomba unisomee.
Ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Atakuwa ndani yenu.
Nukta. Yenu.
Kwa hiyo moja kwa moja liko wazi hilo andiko, hakai kwenye jengo, hakai kwenye dhehebu, hakai kwenye eneo, anakaa ndani ya mtu.
Mm. Jengo. Mm. Dini. Mtu.
Hiyo tukumbuke. Cha pili tukumbuke, Roho Mtakatifu sio nguvu, bali ndani yake zimo nguvu.
Hapo
Tume 1:8.
1:8.
Biblia inasema hivi, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Hapo hapo hapo, akiisha, kinachotangulia ni nini kuja juu yako?
Ni Roho, ndo nguvu zinakuja,
Ni Roho Mtakatifu. Akishaingia ndani yako, ndipo wewe unapokea nguvu.
nguvu. Okay,
Maana yake Roho Mtakatifu ndani yake kuna package nyingi.
na nguvu ikiwemo.
Kipakeji kimojawapo ni nguvu. Kwa ni package mojawapo ndani ya Roho Mtakatifu.
Biblia ni kubwa,
Sasa usiwezi ukasema Roho Mtakatifu ni nguvu.
ni nguvu.
No, ni package. Ni sana wewe kifurushi chako cha simu yako.
Mm.
Huo mstari
Kile kifurushi kina vipackage
Kina dakika, kina SMS, kina bando.
una kwa uwezo ukasema kwamba simu yangu ina message tu.
Okay. Mm. Au kifurushi ni message.
Message tu. No, kina package nyingi. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu.
Okay.
Kwa hiyo
naomba hiyo point uirudie mwalimu, kwa sababu ni pointi nzito na hatutaki kuichukulia kimazoea kwa sababu
Kabisa. Tena irudie kwa herufi kubwa sana. Mm.
nasema hivi,
imeongeleka Kiswahili na imeeleweka.
Mm.
Hapana.
Roho Mtakatifu sio nguvu, bali ndani yake zimo nguvu.
Nguvu. Imo nguvu.
Kwa mujibu wa Matendo ya Mitume 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho.
Nguvu kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Ko anatangulia yeye kuingia, kuja juu yako.
Mm.
Akishaingia ndani yako, akija juu yako, sasa ndipo anaanza kuachilia nguvu zake akiwa ndani yako.
Nguvu yako.
Kwa hiyo ukasema Roho Mtakatifu ni nguvu, lakini ndani yake zimo nguvu.
Nguvu. Nguvu, kuna kunena kwa lugha, kuna karama, kuna uponyaji, miujiza.
Yeah, yani manguvu, manguvu. Sasa naomba nisiende kwenye hizo nguvu. Na nguvu na yenyewe itakuwa somo lingine.
Maana hapo na mimi umenikata kwenye hilo swali.
Tukibaki kwenye nguvu za Roho Mtakatifu itakuwa kitu kingine. Itakuwa kitu kingine. Naomba tuende kwenye jibu la tusogee kwenye jibu la msikilizaji wetu.
Aha.
Sawa.
Tukumbuke kitu cha tatu juu ya Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Sio wa kikundi.
Okay.
Roho Mtakatifu sio wa kikundi, ni wa mtu binafsi.
Au jumuiya.
Binafsi ndio.
Sio wa kikundi. Si tofauti na ile ya kwanza. Ya kwanza hakai mahali, anakaa ndani ya mtu.
Ya mtu
Mtu
Cha pili sio wa hii tofauti yake, sio wa kikundi, ni wa mtu
binafsi.
binafsi.
binafsi. Hadi ukisoma Matendo ya Mitume 2:3 anajieleza mwenyewe 2:3.
2:3. 2:3 amesema hivi, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana,
Zilizo
Gawanyikana.
gawanyikana,
twende.
zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Tuishie, nitaka hapo tu. Yule roho aligawanyika, maanake kanaingia ndani ya mtu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja
Hakuingia kikundi kwamba po kikundi lote, akaingia ndani ya mmoja, aligawanyika.
mmoja.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio wa kikundi.
Okay. Sio
Nikiwapa mfano huu ni hivi, Roho Mtakatifu akiwa ndani yako Mtangazaji Alpha, mtangazaji Francis,
Mm. Mm.
Naam.
si kila mtu yuko ndani, na mimi yuko ndani yangu.
Mm.
Ndio.
Hawezi kusema ni wa kikundi chetu, yuko ndani yangu, yuko ndani yako.
Mm, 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 mm.
Tukikutana tunakuwa kama moto wa kijinga. Anatoa nguvu zake ndani, anaachilia nguvu zake ndani yangu, ndani yako, ndani. Tukikutana sasa zile nguvu zinakuwa zinachocheana.
Moto unawaka, mlipuko,
Kwa ndio maana tukiwa kama kikundi tunaonekana nguvu za Roho Mtakatifu zimekaa kwenye lile kundi.
kundi.
Tulichocheana. Alichochea kutokea kwangu, alichochea kutokea kwako, ni kama kijinga cha moto. Huwezi ukasema baada ya pale kwenye mafiga pale ndio penye moto.
Mm-mm.
Moto ulikuwa kwenye vijinga.
Vijinga,
Mafiga sio moto. Moto uliondoka na kile kijinga.
kijinga,
Kwa kadhalika hata Roho Mtakatifu nguvu zake zinatenda kutokea ndani ya mtu huyu
mmoja.
Mmoja.
mmoja mmoja. Kwa hiyo mkikutana pamoja sasa, ndio turudi sasa kwenye kanisa.
Mm.
Sasa tunaenda kwenye swali la msikilizaji. Tukikutana kama kanisa sasa inategemea huyu kajaa vipi, huyu kajaa vipi, kajaa vipi. Kwa kama kikundi ndio unaona nguvu zinaanza kutenda kama kikundi, lakini kikweli zinatenda kutokea kwa mtu mmoja mmoja.
Mmoja,
Sasa turudi, yeye anasema mpaka makanisani kumekuwa na nini, nikumbushe?
Wachawi, wazinzi, tunasali
wachawi.
Ehe,
nao.
Mm.
shida iko wapi?
Na wananena,
Wakati yeye anaamini kuwepo kwa Roho Mtakatifu makanisani, yaani wale wachawi hawatakiwi kuingia.
wananena, wanakata nyama robo vizuri tu.
Kanisani ukiona nguvu za Roho Mtakatifu hazitendi kazi kanisani, swala sio kikundi, maana yake ni mtu mmoja mmoja ndani ya kanisa ndio mwenye shida.
Mm. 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 Mmoja mmoja kanisa. Okay.
Kwa kikundi kizima sasa kinaonekana kina shida.
Hapo ndio tunapata aina za makanisa yale yako kwenye Biblia. Tuendelee kwanza, tusitoke.
Nimesema kanisa mwili wa Kristo.
Oh, okay.
Yes. Hiyo jengo
Yaani Roho Mtakatifu anakaa kwenye mwili wa Kristo.
Ina maana Kristo.
Kristo akae kwenye jengo,
Nimesema Roho Mtakatifu hakai kwenye jengo.
jengo,
Ila wenye Roho Mtakatifu akiingia kwenye jengo, nguvu zake zinaonekana ndani ya lile jengo. Ndio maana kuna mahali Petro kwenye Matendo ya Mitume anasema Petro na wenzie waliomba mpaka mahali pale pakatikisika.
jengo pakatikiswa,
Yaani nguvu ziliwatoka za Roho Mtakatifu mpaka eneo likatikisika.
Likatikisika
Lakini zilitokea wapi? Ndani ya, kwa sababu anakaa ndani ya mtu huyu mmoja mmoja.
ndani ya watu,
Sasa kwa swali la msikilizaji wetu, shida iko kwa mtu mmoja mmoja ndani ya lile
Kanisa.
jengo
kanisa, lile jengo, lile jengo.
I mean jengo.
Maanake vile vijinga vimeshindwa kuwekeana moto
Moto.
vingine vimezima miaka 10.
kiasi cha kwamba vingine vimezima, kiasi cha kwamba wachawi wanakaa wanapojisikia. Kwa nini? Ilianza kwa mtu mmoja mmoja.
Mmoja.
Kwa usiwezi kulilaumu kanisa, huwezi kulilaumu dhehebu. Waliopo ndani ya dhehebu ndio waliopoa.
Dhehebu ndo changamoto
Nikisema lugha rahisi ya kikanisa, ndio waliopoa,
ya Kipentekoste poa, hawana moto wa Roho.
hawana moto wa Roho Mtakatifu. Ndio maana nguvu zinashindwa kujitokeza.
Kujitokeza.
Lakini pia niseme kitu kimoja, sina maana kumchanganya.
Anayegundua sasa hizi
Palipo na kumbuka, kwa Ayubu, walipo wana wa Mungu na shetani huwa anaenda hapo.
na kujihudhurisha,
Ehe, wachawi hawaachi kwenda mahali, sijui hawaachi.
hata kama mmejaa Roho.
Shida sasa itakuja, nguvu zenu ndio zitakazo wakimbiza. Lakini kwamba kanisani, hata makanisa mnaosema sijui nini, wamo, ila nguvu ziko kiasi gani zipate kuwakimbiza?
Wow. Yani hapo umeshanifungua kitu kwamba kumbe nguvu za Roho zilizo ndani ya kanisa ndizo zinazowadhihirisha wachawi, ndizo zinazowafanya waliojihudhurisha kutoka kwenye ufalme mwingine waonekane.
Wakimbie na waonekane. Yes. Maanake wale waliopo mle ndani, maanake wamechochea.
Na manake kama zisipokuwepo
Yaani sema mfano tuchukulie kwenye, tumekaa kwenye mstari mmoja, viti vimepangwa pengine au benchi la watu watano.
chochea mpaka
Aliyekaa mwanzo Roho Mtakatifu yuko fire. Aliyekaa katikati yuko hapa katikati, hamna kitu hapo, tuseme tuchukulie ndio mchawi.
Ndio wachawi. Oh.
Wanne pale yuko fire, wa kule mwisho yuko fire.
Yuko kwenye tano hakai, hakai, hakai,
Hapo nategemea hapo mchawi katikati atakaa. Sio kanisa, sio benchi, lakini mliokaa kwenye ile nguvu zinaendelea.
hakai.
Kwa shida, kwa swali la msikilizaji wetu ni waliopo ndani ya mtu mmoja
Ya kanisa
Mmoja.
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 Amen.
Sasa sababu ameuliza sababu ni nini? Kwa sababu anakaa ndani ya mtu, sababu ni kiburi cha mtu.
Watu sasa hivi, kanisa la sasa hivi, nikisema kanisa mwili wa Kristo, kiburi, kukosa utii na unyenyekevu.
Mm.
Watu wengi ambao walijazwa Roho Mtakatifu, wamejazwa Roho Mtakatifu, ni wa kiburi. Kiburi maana yake ni nini? Ni hutaki kurekebishwa, hutaki kukosolewa. Ulichokishikilia ndio hicho, ufundishiki, lugha rahisi.
Ufundishiki.
Ulichoshikilia ndio hicho hicho. Ndio aliyopo ndani ya kanisa sasa hivi. Sijui wewe utakuwa shahidi, mimi ni mwalimu, kwa hiyo kila kitu
Kwamba
Ni sahi.
mimi kwangu ni somo.
Kwamba nikishajua nimejazwa, yani mimi unielezi kitu.
Yaani wewe utaniambia nini?
Unielezi kitu.
Kwanza umejaa lini wewe?
Mimi nanena kwa lugha ujue.
Kwanza umejaa lini? Mimi nilijaa nikiwa juu ya mti, wewe umejaa ukiwa wapi?
Mimi nilijaa toka niko primary. Wewe umejaza uzeeni, umejaza mimi juzi tu.
Niko darasa la tatu. Wewe umejazwa juzi hapa 2018 hapo
Unanielekeza mimi namna ya kusali.
Kwa unyenyekevu hakuna.
unaelekeza na namna ya kunena kwa lugha mtumishi.
Ngoja nikuulize mfano. Niwape mfano, sio nikuulize, niwape mfano. Mshaona makanisani siku hizi ibadani, hasa zile za katikati, makanisa yote watu hawaji.
Ya, za Jumatano, Ijumaa watu hawapatikani kweli kabisa.
Hawaji. Wanatangaziwa, jamani njooni, jamani kuna semina, jamani kuna maombi ya kufunga, jamani watu hawaji.
Wanatishiwa hadi kutishiwa. Hawaji.
Wakati unalijibia hilo niliuliza hapa kwenye Msema Kweli kwamba hivi kwa nini hata ibada za katikati yani hatupendezi kama Jumapili?
Hilo sasa hapo.
Ni nini? Hawataki kufundishika na Roho.
Hiyo ni kesi.
Hatutaki kufundishika na Roho. Ngoja nimalize. Kubwa ni kiburi. Na Roho Mtakatifu ananyamaza. Sio anaondoka. Mpaka Roho Mtakatifu aondoke kwako. Ni mvumilivu sana.
Yaani wewe umekubuu.
Ni mvumilivu mno. Ananyamaza, anakusemesha. Acha.
Unamfokea.
Fanya hivi. Ndio anasema unamhuzunisha, msimhuzunishe Roho wa Ehe.
Niache. Wala msimzimishe.
Kwa ni cha kikubwa ni kiburi. Cha pili, maisha ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Hii tunaipata kwenye Efeso 4:29 mpaka 31. Lakini naomba usome tu Efeso 4:27.
Efeso 4:27.
27.
Wala msimpe ibilisi nafasi, kama sijakosea.
Yes, unaijua, wala usimpe ibilisi nafasi.
Mpe ibilisi nafasi.
Maisha yetu yamemhuzunisha Roho Mtakatifu kwa namna ambayo tu kwa sababu tumempa ibilisi. Unajua maana ya kumpa ibilisi nafasi ni nini?
Nafasi.
Ametaja matendo mengi. Anasema msiwe na maneno maovu, msiwe na uchungu, msiwe na ghadhabu, msiwe na hasira, msiwe na matusi, msiwe na ubaya wowote. Mnapofanya hayo mnampa ibilisi
Nafasi
Nafasi.
nafasi. Sasa unapompa ibilisi nafasi unamhuzunisha Roho Sasa
Mtakatifu.
Mtakatifu.
alikihuzunika, nguvu zake zitatenda kazi?
Hamna.
Hazitendi kazi. Una kiburi, nguvu zake zitatenda kazi?
Haziwezi.
Haziwezi kutenda kazi. Kwa hiyo haya tumeona ni vitu vya kawaida kawaida, maneno maneno, masengenyo masengenyo, umbea, yaani tumeviona ni vya kawaida, hasira, uchungu, watu, mtu ana mauchungu, umempa ibilisi nafasi.
Sengenyo, wivu wivu, choyo plus yako.
Unajua kihalisia, hebu tulitafakari kumpa ibilisi nafasi. Maana yake alipotakiwa kutenda Roho Mtakatifu, umempa ibilisi nafasi, anatenda ibilisi.
Nafasi. Ibilisi.
Ndio maana yake.
Okay.
Kwa anahuzunika, badala ya kupewa yeye nafasi, uliporuhusu hasira, ile hasira yako ikampa ibilisi nafasi.
Ile nafasi yake amechukua shetani.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu sio kwamba hana nguvu, anazo nguvu, lakini hawezi kutenda, hajapewa nafasi.
Nafasi. Kwa sababu hajapewa nafasi. Wow. Powerful
Kwa ndio maana haifanyi kazi. Na pia watu wamemzoea Roho Mtakatifu Yaani wamemfanya samani kwa kusema wamemfanya kama shemeji yao.
sana.
Sio shemeji unamwambia chochote kile.
Shemeji yenu unamtania.
Wamemfanya kama shemeji yao Roho Mtakatifu. Anawaambia kitu wanapuuza.
Don't care.
Nitafanya kesho.
Anafanya hivi, nitafanya kesho baadaye.
Hata hivyo na muda.
Na muda. Kwenye sadaka. Roho Mtakatifu anakuambia hiyo 10,000 ushatoa fungu la 10, ilibaki 9,000. Katika 9,000 toa 2,000, toa sadaka. Nauli ya bodaboda nikitoka kanisani jua kali. Umeelewa?
Anatoa jero buku.
Utoi kabisa. Hii ni bodaboda, mafuta yamepanda bei siku hizi, pikipiki 2,000 nikitoka kanisani itapanda nini, jua kali.
Maisha yanatakiwa na mahesabu bwana.
Unaizuia sadaka.
Unajua lazima uwe una budget.
Nitatoa kesho. Nitatoa. Yaani tumemzoea, lakini kumbe alipokuambia toa sadaka kuna kitu ameona kwenye, kwa sababu yeye ndo anatufunia mafumbo ya Mungu.
Yes.
Ameona kitu kule mbinguni, amekuja kukusaidia.
Kwenye ulimwengu wa roho, Yes.
Yesu ndo msaidizi wetu. Ngoja nimsaidie Doris hapa avuke. Mimi nasema nitatoa kesho. Yaani mfano mdogo ambao tumefanya makosa hayo asilimia kubwa kwa kumzoea.
Funzo
Sasa jinsi unavyokaa na kumpa nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yako, katika kila kitu, Ndivyo jinsi unavyomjua Roho Mtakatifu.
kitu.
Ndivyo jinsi unavyokuwa na uhakika naye na kuijua anaongea. Na ndivyo unavyoweza kutofautisha kwamba huyu ni Roho Mtakatifu, huyu sio Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Jinsi unavyoishi naye kila
Naye
Siku.
siku, sio usubirie tukio. Kila tukio lako unaishi naye vipi? Nikupe mfano, Roho Mtangazaji. Sijui wazazi wako waliokulea, lakini sisi tuliolelewa vile zamani, wazazi wetu hasa mama, mgeni akija alafu unajifanya unajipitisha pitisha, akikukata jicho hili moja
Unaona tisha.
Linda nyeusi pale, umeshaiona linda nyeusi, unajikatiza kweli,
unachota, unachukua ndoo unaenda kuchota maji. Mgeni hajui lile jicho la mama, lakini wewe unalielewa kama baba aliambia wewe, akiondoka mgeni nitakuchapa.
utang'oa masikio yote.
Lakini ni jicho tu. Kwa nini naweza nikaelewa jicho la mama yangu?
Kwa sababu ya jinsi mlivyoishi.
Nilivyoishi naye, nimemjua kiasi cha kwamba nimeijua mpaka sauti yake,
Ishi naye.
Mpaka lugha zake zote.
alama zake, jicho lake akinitazama nikafurahi, jicho hili kwamba nitakupiga, najua kwa sababu ya ninavyoishi naye. Shida ya kanisa la sasa hivi, Roho Mtakatifu wamemtumia, wanamtaka, wanamtumia kwa matakwa yao wenyewe, sio Roho Mtakatifu anavyotaka awatumie wao.
Okay.
Na namtumia Roho Mtakatifu wakati wa kuomba tu, namtumia Roho Mtakatifu wakati wa kusoma neno tu, namtumia Roho Mtakatifu wakati wa kanisani tu, lakini niko kwenye mishemishe zangu hizo za kutafuta hela, Roho Mtakatifu kaa
Ninaandaa ujumbe
Pembeni.
pembeni, subiri nikirudi kanisani. Sitamjua, sitaelewa sauti yake, sitajua kutofautisha kati ya sauti yake na sauti ya mwanadamu na sauti yangu mimi mwenyewe pia, kwa sababu pia na sauti yangu pia na mimi. Lakini nikimshirikisha, nikimpa nafasi kwenye kila tukio, nitajua hapa ni yeye
Anatenda.
Kwa cha msingi mpe nafasi kwenye kila hatua. Unasema mwingine, najua kuna msikilizaji, sasa nitafanyaje? Kama vile ulivyompa nafasi Yesu Kristo maishani mwako, ndivyo unapompa nafasi Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Watu wanamtumia Roho Mtakatifu kama wamemzoea, nikatumia lugha mbaya, wanafanya kama shemeji yao.
Shemeji yao.
Hata watumishi, wewe siwezi nikaja kwako mtangazaji na mambo yangu binafsi, nataka nimtumie Roho. Ndio hiyo unasoma, unategemea sasa nguvu za Roho Mtakatifu zitafanya kazi ndani yangu.
Haziwezi.
Nimemtania, nimemzoea, nimemwona mtu wa kawaida, tuna unyenyekevu tena kwake. Kwa mtumishi nimemdhihaki.
Umemdhihaki.
Kwa maana yake mimi mwenyewe nasababisha utendaji wa nguvu zake ndani yangu usionekane.
usionekane.
Lakini sio kwamba hana nguvu, nguvu zake ziko pale pale. Kwa nini? Nimemdhihaki, nimemfanyia kama mzaa. Na wewe unaye nisikiliza sasa,
Ili kunifurahisha.
Yes, usiende kwa kunifurahisha. Sikiliza, mi napenda neno ambalo Paulo anamwambia mtoto wake Timotheo. Kama sikosei ni Timotheo wa kwanza wa pili, anasema jitahidi kuonekana umekubalika na
Mungu mtendakazi asiye
na Mungu. Kwa hiyo msikilizaji, ni hivi, hata kama ni mtumishi gani anasema, kama huku ndani unajua kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakwambia no, au atakwambia yes, atakwambia ni mimi, au atakwambia sio mimi, atakwambia endelea, atakwambia acha.
Atakwambia
Yaani anahubiri, anakwambia no, anakataa, ninakataa kabisa ndani. Kwa hiyo na wewe kama Roho Mtakatifu ndani yako, sasa nazungumza na yule ambaye amempa nafasi mpaka anaijua sauti yake. Uwezi usije ukasema sasa nitafanyaje? Mtangazaji atanielewa. Sasa ndio wewe umenichukulia, ndio umeniambia atanielewa vibaya. No, sio swala la wewe kunielewa vibaya. Mbingu imekataa, imemtumia Roho Mtakatifu kuniambia no. Wewe utanielewa vibaya, utanielewa vibaya, mtangazaji, hainisumbui.
Issue iliyopo ni mbingu Mbingu inielewe.
Nimekubalika. Nimekubalika na nani? Na Mungu. Kwa hata kama utasema sijui toeni mamilioni au fanya hivi, Roho Mtakatifu ameniambia no. Mtangazaji, nitakutazama tu.
Amen.
Nitakutazama tu, nikwambie tu ukweli. Tafute Roho Mtakatifu. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Mwambie mwenyewe, nifundishe kukujua. Ukimwambia nifundishe, mwenyewe atakusema, sema ni mwalimu, atatufundisha, atatukumbusha, atatusaidia.
Yes.
Vitu vitatu katika mambo yote. Mwambie tu mwenyewe, nifundishe kukujua, nifundishe kukusikia, nifundishe kutofautisha kati ya sauti yako na sauti nyingine.
nyingine.
Na kwenye maamuzi nisaidie. Ye mwenyewe. Kwa kuwa Roho Mtakatifu akikuwa ndani yako, akijaa ndani yako. Sasa tumalizie swali la huyu msikilizaji kwamba ufanyeje sasa? Kwa sababu tumesema Roho Mtakatifu akae kwa kikundi, akae kwenye jengo, akae kwenye kanisa. Mtu mmoja mmoja afanye toba.
Mmoja mmoja.
Mtu binafsi binafsi, toba.
Jikanye mwenyewe
Toba. Sasa nikisema toba namaanisha kubadilika.
Maanake kugeuka.
Shida ya watu wengi wanaungama
badala ya kufanya toba.
Toba.
Huo ni utofauti.
Ni utofauti.
Mungu nisamee dhambi, alafu kesho uko kwenye njia ile ile ya dhambi.
Ndio maana Yohana Mbatizaji akanasemaje?
Narudi mule
Zaeni matunda yapatayo toba.
toba.
Maanake toba yako tuyaone matokeo. Ndio maana tutoka kanisani Jumapili au Jumamosi, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, Roho Mtakatifu nisamehe. Akitoka pale yuko vile vile, hakuna matunda ya toba.
Yule yule wajuzi.
Maana yake yule aliungama. Toba maana yake ni nini? Mithali anasema, naomba nisomee mtangazaji. Mithali 28:13.
20. Achaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Hatafanikiwa.
Kuna vitu vili, aziungamae na kuziacha.
Acha. Ina maana kufanya
Kuungama ni ile kuomba msamaha.
Kusema kwa kinywa.
Unamsii Mungu, unamuomba Mungu, unamuomba Roho Mtakatifu, naomba unisamehe. Alafu ukasamehewa, hujapewa adhabu, umesamehewa. Ni kama katoto umekuta kanafanya kosa, mama nisamehe, kaka nisamehe, baba, unakachapa nisamehe, mwishoni utastop kumchapa.
Kwa sababu
Maana yake kameungama kosa lake, kameomba msamaha. Mimi ninachosema fanya toba. Toba maana yake repent, repent maana yake badilika. Ndicho Mithali anachosema, bali yeye aziungamae na kuziacha.
acha
Kuacha maana yake ni kubadilika. Toba ni kubadilika, kuacha, kugeuka.
kugeuka.
Ulikuwa unaendelea na kiburi chako kwa Roho Mtakatifu, umekosa unyenyekevu, umemzoea Roho Mtakatifu, umemfanya kama shemeji yako, au msikii tena, unamuhuzunisha kila panapoitwa leo, unampa ibilisi nafasi kila panapoitwa leo. Sasa unaenda kwenye toba, maana yake unaambia Roho Mtakatifu, ninageuka, sitampa ibilisi nafasi tena na sitakuzoea tena, na Roho Mtakatifu pia sitakuwa na kiburi tena.
Tena. Tena.
Wakati unapofanya toba na unamuomba yeye mwenyewe tena akusaidie. Ndio uzuri wa Roho Mtakatifu. Unaomba toba afu unamuomba tena yeye mwenyewe akubadilishe.
Na wewe mwenyewe sasa kubadilisha.
Kwa hiyo mwenyewe anahusika, anaachia nguvu zake mwenyewe tena za kukubadilisha. Ndio maana nikasema mtu binafsi binafsi, suluhisho ni kuingia kwenye toba.
Toba,
Toba.
Ndio maana Ufunuo anasema kumbuka pale ulipo anguka
anguka, ukatoa tubu,
Anguka.
ukatubu na kugeuka.
uka
Amen.
Sasa suluhisho la pili kwa makanisa sasa, mafundisho ya Roho Mtakatifu yawe ya mara kwa mara.
Kwa mara.
Kwa nini mara kwa mara?
Okay.
Imani chanzo chake ni kusikia.
kusikia.
Mtu anaposikia mara kwa mara, anaposikia, imani inaumbika, imani inaumbika na mabadiliko yanaendelea ndani yake.
Tusiache kumzungumzia Roho Mtakatifu kanisani.
Mara kwa mara. Kanisani peke yako, kwake mwenyewe.
Hata kama mchungaji hajaongea, sisi waamini si tuko tunasikiliza hapa, sisi ndio kanisa wenyewe.
Wehe, fundishaneni habari za Roho Mtakatifu.
Wenyewe tukumbushane. Maana hiyo ukisema hiyo tusiache mara kwa mara kanisani, wengi wanasema jukumu la mchungaji.
Hapana, sisi wenyewe kwa wenyewe.
La wainjilisti, wazee wa kanisa.
Ngoja nikupe mfano.
Kumbe kanisa ni sisi.
Mimi kuna ndugu yangu fulani hivi kwenye familia. Yule mtu akaa ndo ameokoka, nimeongoza sala ya toba, akaendelea kukulia wokovu na ni mwaminifu, namshukuru Mungu na Roho Mtakatifu kwa ajili yake. Siku moja akaniambia, sasa nikaa namfundisha habari za Roho Mtakatifu, nikamfundisha kama vipindi viwili vitatu mfululizo Roho Mtakatifu kwa sura tofauti tofauti. Akaja kuniambia, akaniambia, Doris, mimi naona mimi kukaa na Roho Mtakatifu siwezi. Sababu naona kila saa natenda dhambi. Roho Mtakatifu kwanza ni mtakatifu.
Muda wote tunagombana.
Sasa mimi nitakuwa bora nikae tu na Yesu, huyu Roho Mtakatifu hapana. Na akasoma lile andiko la kwamba kuliko Roho Mtakatifu utasamehewa dhambi ya kumkosea. Ile nikamtisha kabisa, sasa kuliko nikamchukua, nikampokea, alafu nikamkosea, bora nibaki na Yesu
Kumkosea Roho
Na Yesu.
peke yake. Nachosema kuongea mara kwa mara. Kila tukikutana ninarudia habari za Roho Mtakatifu, narudia, narudia kwa sura tofauti, nachomeka kwenye kitu fulani, narudia. Juzi akaniambia nimeamua kufuatilia habari za Roho Mtakatifu na ninamtaka. Na ameamua kabisa kwamba kwenye Biblia sasa hivi nina somo naandika popote penye Roho Mtakatifu, na ananipigia simu hapa nimekwama, ananiuliza ni la Roho Mtakatifu. Na juu wiki ilikuwa ni Ijumaa iliyopita tulikuwa naye na maombi fulani na yeye. Akaniambia, yeye akaanza kufundisha, tulikuwa watu wengi. Akaanza kueleza jamani kila kitu ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Lakini mara moja mimi simtaki kabisa. Kwa nini? Imani chanzo chake ni kusikia.
Ni kusikia.
Wenyewe kwa wenyewe tuelezane habari za Roho, imani inaumbika.
Mtakatifu.
Kwa kageuka.
Wow.
Amen.
Alinifanya nifikirie kufurahi aliposema Roho Mtakatifu sio wa vikundi. Unajua angekuwa wa vikundi ungekuwa unatafuta kama vikoba saizi, unajua kwamba kikundi
Yeah.
Unajiunga tu.
kile bwana, kile chakula kile ndio chenyewe, kile kina moto, ngoja nihamie kule.
Kile kina moto kile.
Yes. Na ndio maana Yesu alitoa onyo, akaambia mtasikia Yesu yuko huko, msikimbilie huko.
Yeah.
Yesu anakaa ndani,
Yeah.
Yenu
hata Roho Mtakatifu ndani. Kwa hiyo ina maana ingekuwa vikundi, kuna mahali pangejaa, sitaki kupasema
pangejaa kweli.
Yeah, ni kweli.
kama kulivyo na mazingaombwe sasa hivi. Kwa hiyo kuna mahali angeingia mazingaombwe, watu wakijua kuna Roho Mtakatifu, kumbe sio Roho.
Kumbe sio roho.
Sio. Amen.